Yes, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na baada ya kuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kocha wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi kuweza kuondoshwa kunako klabu hiyo, lakini leo hii rasmi kabisa kocha huyo raia wa pale nchini Argentina ameweza kuachana na klabu ya Young Africans. Na mimi nina taarifa zote kuhusiana na taarifa hiyo inayomhusu kocha wa Young Africans. Lakini cha msingi kwa wale ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una muda pia wa kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kwenye kambi hii ya kimichezo, naona kuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Na kama ilivyo ni kwamba leo hii kocha wa Young Africans ameweza kupewa mkono wa kwaheri, na mpaka hivi sasa kocha huyo hatakuwa tena kocha wa Young Africans. Zile nyimbo ambazo alikuwa anazimba mtoto kautaka ataenda kuzimbia huko ambako anapafahamu yeye, lakini tena sio kwenye ligi ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premium League. Na barua hapa ya Young Africans ambayo wameweza kuitoa kwa umma. Bwana, inasema kama ifuatavyo: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndawe. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Ndivyo barua ya Young Africans kwa umma ambayo imeweza kutolewa hii leo. Na kama ilivyo ni kwamba pia kuna makocha ambao pia wanahusishwa pia kujiunga na klabu ya Young Africans kwa maana ya kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi, akiwemo kocha ambaye alikuwa ni kocha wa KMC na tayari amekwisha kuaga wachezaji na huenda pia akaweza kutambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Lakini kocha huyo wa KMC atakuja kama kocha msaidizi, lakini kocha mkuu ambaye pia anahusishwa kujiunga na Young Africans ambaye pia inasemekana kwamba ndiye atakayechukua mikoba ya Miguel Gamondi moja kwa moja ni kocha ambaye ni raia wa kule Algeria ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kucheza michezo 8 akiwa na klabu yake, lakini akifanikiwa kushinda michezo 4, lakini pia akitoa sare 2, lakini akipoteza michezo miwili. Ndiye kocha ambaye pia anahusishwa sana kujiunga na Young Africans ama kuja kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi kunako viunga vya Young Africans ama viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini pia sababu mojawapo ambazo zimepelekea kocha huyu kuweza kufukuzwa ni mara baada ya kuwa na mwendelezo mbovu wa matokeo kunako michezo ambayo Young Africans alikuwa anaicheza kwa maana ya mashindano ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Tunakumbuka kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans, Young Africans waliweza kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0, bao ambalo tunakumbuka lilifungwa na Jibril Sila. Lakini mchezo ambao ulifuata ulikuwa ni mchezo ambao Young Africans pia walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Tabora United kutokea kule mkoani Tabora, nyuki wa Tabora hawa, na Young Africans akaweza kupotea kwa jumla ya mabao 3 kwa moja. Hizo pia ndiyo sababu ambazo zinatajwa kocha huyo kuweza kusitishiwa mkataba kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini kama nilivyokuambia, mwanamichezo, kama bado hujasubscribe channel hii, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.